Hii wiki imekuwa ni wiki ya mikiki mikiki mingi sana ambayo inaendelea huko mtandaoni kuhusu mastaa wetu ambao kila siku tunawafuatilia kujua nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao ya kila siku. Tunafahamu nini ambacho kwa kinaendelea baina ya Rayvanny, Harmonize, Paula Kajala na watu wengine ambao walikuwa wakihusishwa kwenye issue hii hapa ya kuvujisha au kusambaza videos zinazomuonyesha msanii Harmonize ambaye mwenyewe alikataa kuhusiana na sio za kwake. Lakini kunaendelea vitu vingi sana na tasnia ya burudani ikawa imechangamka kidogo, kwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa na tayari pia tukaona reaction tofauti tofauti za taasisi husika kama BASATA kuchukua sheria kwa Baba Levo, lakini tukaona Rayvanny na Baba Levo kuitwa Police Center kwa ajili ya mahojiano na vitu vingine vingi. Lakini kwenye upande wa michezo tulishuhudia pia Dulla Makabila akihama Yanga na kuhamia Simba rasmi. Hii imetokana na klabu yake ya Yanga kutokufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo siku za hivi karibuni, ikiwa bado inaongoza ligi lakini ilikuwa inasuasua kwenye ushindi. So Dulla Makabila akatangaza kuhama rasmi kwenye klabu ya Yanga na kuhamia Simba, na alifanya hivyo kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara kwa comment yake kuweza kusambaa sana kuhusiana na yeye kuzungumza kuikacha Yanga. Sasa jana Yanga imeshinda bao 1 dhidi ya Biashara, na alikuwa ni Baba Levo ambaye yeye alipita kwenye uwanja wa comment wa official account ya timu ya Yanga na akaandika comment ambayo inasomeka hivi. Kwanza aliweka emoji za moto, alafu akaandika Dulla Makabila tusikuone huku mweu wewe. So hii ndiyo comment ya Baba Levo na reaction ya Baba Levo kwa Dulla Makabila mara baada ya Yanga kushinda goli 1 dhidi ya Biashara, huku kukiwa kuna taarifa kubwa ya kwamba Dulla Makabila ameikacha Yanga na amehamia Simba. So hiki ndicho ambacho Baba Levo amemwambia Dulla Makabila mara baada ya ushindi wa jana wa goli 1-0 dhidi ya Biashara United. Ni sawa kwa Dulla Makabila kuondoka au kuacha kuishabikia Yanga kwenye kipindi hiki ambacho Yanga inaonekana kusuasua, na alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Yanga mpaka kutunga nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Dulla Makabila ameweka kwenye kundi gani la mashabiki? Shabiki asiyekuwa mvumilivu, shabiki mwehu kama ambavyo Baba Levo anasema, au wewe unamweka kwenye engo gani kwa upande wako? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa wanafamilia. Asante pia kwa wewe mwanafamilia wa SamMisago ambaye kila siku unatufuatilia kupitia YouTube kuendelea kupata story tofauti tofauti za mastaa wako, lakini endelea pia kutufuatilia kama bado hujafanya hivyo, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwekea.